Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Tunakutana tena siku nyingine kwenye exclusive interview. Leo tuko naye Wastara, mwigizaji wa Bongo Movies. Amefunguka mengi kuhusiana na ajali ambazo amekutana nazo kiasi cha kufikia hatua ya kusema kwamba kifo chake kipo kwenye ajali.
Tena siku nyingine nikaanguka kwenye ngazi, nilikuwa tuko Morogoro.
Hapo kuna nini?
Nikaumia tena mkono, nafikiri nakumbuka ulikuwa mkono wa kushoto. Nikaumia tena mkono. Kama yani ajali 5 6 hivi zimenipata. 2009. 2009, no, ilianza 2008. Sasa wakati tunarudi baada ya kwenda kukusanya mzigo, wakati tunarudi, yani sijui ilikuwaje, lakini nilikuwa niko kwenye pikipiki na mtu ambaye alikuwa anachukua mzigo. Ile pikipiki iligeuka ikaja ikamchoma jamaa kwenye, yani sijui ilimchoma kwenye mguu, basi pale pale mguu wake ukavimba, alafu mimi nikaumia mguu, nikachunika mguu wa kushoto nakumbuka, nafikiri ilikuwa. Nilikuwa natafuta nyumba, nikawa niko na dalali, naye alikuwa na pikipiki Mwananyamala sokoni pale. Jamaa yule alikuwa anaendesha pikipiki lakini anatizama huku na huku bila umakini. Sasa akawa anaangalia huku anaangalia huku, kaambia mbona uangalie barabarani tunakoenda, tazama huku tutagongwa. Akasema hamna, ukimwona mtu anaangalia hivi usifikiri kama yuko makini. Yani anasema vile, tukaingia chini ya posta ya nani ya Mbagala Mwenge. Mimi nilikuwa nimetoka na nilivaa suruali nyeupe, alafu nikabeba suruali nyeusi nikaweka kwenye begi. Nikasema hii suruali inaweza isifike saa 10 imechafuka. Sijui kwa nini yani, wala sielewi. Yani kwa nini huwa tunakuwa tunajia vitu kama hivyo. Nikasema inaweza isifike saa 10 ikawa imechafuka. Na kweli, yani toka nimevaa ikapita kama masaa 3. Kwa hiyo nilivyoingia kule chini ya gari nikainuka, watu hawakujua, damu zikaanza kuvuja kwenye magoti.
Uliumia wapi?
Niliumia kwenye magoti, eh.
Kwenye magoti.
Kwa hiyo yani wakati na pikipiki inaingia chini ya gari mimi nikawa nimejichuna hivi kwenye lami. Lakini sikujua wakati ule nimeumia wapi, kwa sababu unajua kuingia kwenye gari unaweza ukawa umeumia sehemu kubwa afu na mawenge, unajua eh.
Sawa sana.
Basi nilivyoinuka hivi nikasimama moja kwa moja. Niliposimama nikaona suruali tu inachafuka, damu inashuka chini. Basi nikawa natafuta gari nikaenda hospitali moja Makumbusho, sikumbuki ilikuwa dispensary gani. Nikavua suruali, dokta akaniangalia akakuta nimepasuka hivi kwenye magoti. Akapaka dawa, akaniambia tunafanyaje sasa, nikamwambia na nguo nyingine ya akiba. Umeona, kwa hiyo ile suruali nyeusi nikachukua nikaivaa.
Na haikuwa inaumiza vile yale makovu.
Yaani
Yeah, ilikuwa inaumiza, ilikuwa pana pana. Nikaivaa. Nikajiuliza ni kwa nini nilichukua hii suruali. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa inataka nivae hapa.
Inaashiria hivi.
Inasikitisha sana, na nina imani hata wewe mtazamaji wa Global TV Online imekugusa, lakini hazijaisha. Tumsikilize tena Wastara.
Nakumbuka ulikuwa mwezi wa pili baada ya kutolewa mahari na Sadiki. Nikawa nimeenda ofisini, baada ya kwenda ofisini nikafanya mahesabu, wakati nashuka nikateleza, mguu ukaingia kwenye mguu wa kushoto ukaingia kwenye ngazi. Kwa hiyo ngazi ikanikata hivyo, ilikuwa ni ngazi za bati.
Kuna ile kubwa ambayo ndio ilimpelekea Wastara akapoteza mguu wake. Ilikuwaje hii Wastara?
Kama siku mbili nyuma tulikuwa tumegombana na Sadiki, nakumbuka. Alienda kushuti afa akaniomba mimi nimuandalie chakula. Mimi nilikuwa kwetu na yeye alikuwa kwao. Kwa hiyo akachelewa kuja. Nikawa kama sikupenda ile kitu, umeelewa? Basi nikawa sijaonana naye kama siku mbili, siku akaja akanifuata nyumbani, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Basi tukaenda tukaongea mpaka mimi nikalala kule kule. Sasa kufika asubuhi yeye alikuwa anatakiwa akashuti. Akaja rafiki yake mmoja anaitwa Hamisi. Akaja na pikipiki. Alafu mimi nilikuwa natakiwa niende kituoni au nirudi nyumbani ili niondoke na gari ya kazini ya dadangu tuende ofisini. Lakini yeye akaniambia, Sadiki akaniambia hivi, wewe twende nikakuache mimi, wasiliana sister aje akuchukue bima kituoni. Umeelewa? Nikamwambia basi hamna shida, sawa. Lakini mimi sijisikii kwenda na wewe kituoni kwa sababu nahisi kama ungeenda utaenda kuniua. Bora niende na huyu rafiki yako.
Hamisi.
Basi tulipofika nje ya pikipiki, bwana Hamisi, yeye subiri yani dakika 5 nyingi utasikia jamaa kashanipigiza huyu kaniua. Akaniambia haya, mimi nasubiri matukio, ngoja mimi ninywe chai. Umeelewa? Ngoja mimi ninywe chai, nendeni mkauane. Kwa hiyo tulipofika njia panda sasa kwenda Mawenzi na kwenda Segerea na yeye kutoka mjini.
Tukawa hatukuwa spidi kubwa kiukweli. Kukawa kuna gari Corolla inakuja. Ilipofika pale ilikuwa inaonyesha kwamba inataka kukata huko. Kwa hiyo yeye ikasimama, sisi tukasimama. Baadaye sasa jamaa akaturuhusu sisi tupite, akatuachia taa tupite. Yaani ile tunapita tu. Nilisikia tu kama kitu kimenigonga afu nikafanya mm. Sijajua yani ilikuwaje, nilikuja kusikia tu niko kwenye msingi. Nimetupwa kwenye msingi na yani pikipiki sielewi iko wapi, Sajuki sielewi iko wapi. Nilichofanya tu mimi baada ya pale nikawa nataka kuinuka kutoka mle kwenye msingi. Mguu kumbe huu tayari umesha kapati nyanga nyanga hapo nimeukalia, yani huko hivi nyuma yangu sijui. Kwa hiyo nilipokuwa nainuka hivi nikasikia tu watu wanapiga kelele huku juu. Mshale watu, yani watu wale walipoona nimeingia wameniona. Lakini nao pia hawajui sketi imenifunika ile, ilikuwa sketi nyeusi. Sasa nilipokuwa nainuka ile ndo mguu sasa unaonekana umekatika na mimi. Ah, nikaona hivyo kama Mungu.
Walipiga kelele kukwambiaje?
Yaani wanapiga kelele wanasema anakufa. Yaani hivyo, yani kaumia, yani unajua ni wanawake wanalia, wanaume ni kila mtu ana shauti vyake. Basi niliposikia sasa wanasema anakufa, ikabidi mimi nirudi nilale nilale chali. Wakaja madereva taxi kama watatu hivi wakaingia, mmoja akanua mfuko wa lambo, kaingiza mguu kafunga. Wengine wakanibeba wakatoa. Sasa huku Sajuki yani kashakimbiza yule mwenye gari kamkosa, akapigwa na yeye na gari barabarani kwa sababu alikuwa anajitupa yani bado analia kwa sababu anajua tayari mimi yani kule yani hamna kitu.
Hakika haya ni matatizo, na matatizo siku zote tumeumbiwa wanadamu. Nimeumbiwa mimi na umeumbiwa wewe mtazamaji wa Global TV Online. Nimtie moyo tu Wastara kwa maisha yote ambayo amepitia, ni mitihani tu ya kidunia, na naamini kwamba uendelee kuwa na moyo huo huo, lakini maisha yako baada ya ajali hizi naamini kwamba uko hai na unaendelea kuishi vizuri. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Mlikuwa nami Eric Evaristi, host wa kipindi hiki cha Exclusive Interview. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Global TV Online. Cha kufanya ni kuandika tu www.globalpublishers.info, utapata exclusive interview na vipindi vingine vikali vya kijanja. Endelea kutazama Global TV Online.
E bwana champion.
Champion Jumamosi.
Champion Jumamosi.
Ndiyo, Champion Jumamosi, kuna kitu kipya kimeingia sokoni. Achana nacho, ni balaa. Ni gazeti la Champion ambalo sasa linatoka na siku ya Jumamosi. Lina stori na makala kibao za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya nchi. Champion Jumamosi linakuletea mfululizo wa makala za Twenzetu Brazil, ikiwa ni kupata mchakato mzima wa kombe la dunia mwaka huu, uchambuzi wa makala za kimataifa, wanasoka na wasanii wa zamani waliotamba na kutoweka, utawasoma ndani ya Champion Jumamosi, na bila kusahau hadithi za kusisimua zipendazo. Kumbuka sasa Champion ni kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.